Kijana anafanya kila awezalo achakalike, afanye mambo mbalimbali ili afanikiwe kimaisha. Watu wana hustle. Kwa hiyo nashukuru sana wewe kutumia muda wako huu wa kupumzika kuangalia kipindi sasa hivi One The Avenue Mawazohuru. Naitwa Anganile Thompson. Na leo pia tuongee na kijana ambaye yeye ni movie actress, anafanya movies lakini pia ni mama na ni mwanaharakati, ni mfanyabiashara, mambo yote anafanya. Kwa hiyo tuongee naye jinsi gani amepitia mikiki hiyo ya maisha, anakuwa ni muda huo huo ni mama, muda huo yeye ni anafanya movies, biashara, ili na wewe uweze kujua mawili matatu jinsi gani unaweza ukakaza buti ukafanikiwa kimaisha. Na zaidi ya yote, kuna mtu alinitumia clip moja ya video ambayo nicheka sana. Natumaini baada ya interview hii na wewe utakaa mpaka mwisho ili kuona hiyo clip na pia neno la leo na pia movie trailer ya leo ambao movies ambazo ziko cinema ambazo ukipata muda kurelax utaziangalia. Kwa hiyo kwa muda nusu saa upo na mimi kwenye The Avenue Mawazohuru, naitwa Anganile, usiondoke. Tuko pamoja.
Oh, go, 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 go ahead. Oh, go, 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 oh, go ahead. Oh, you fancy, huh? Oh, you fancy, huh? Oh, you fancy, huh? Oh, you fancy, huh? Nail done, hair done.
Leo kama nilivyokuambia tupo na mgeni ambaye yeye anafanya vitu vingi sana. Yeye ni mama lakini pia ni movie actress. Haya masaa 24 ya siku ambayo anayo, vyote vyote hivi anavifanya kwa muda huu, vyote hivi kama mama na actress inakuwaje? Na tuko na Shamsa Ford. Karibu sana.
Asante sana.
Kwanza itakuwa mimi ni mnafiki nisipokuambia kwamba umependeza.
Asante.
Una boutique au wewe unanunua sehemu nyingine nyingine?
Nanunua.
Hamna designer wako nini?
Nanunua.
Okay, Mama Terry.
Yeah.
Kwanza Terry miaka mingapi?
Miaka 3 na miezi 6.
Kwenye picha inaonekana mkubwa.
Kadogo, sema ni mrefu sana.
Kama babake. Okay, wewe ni mama na pia una vitu vingine vingi unafanya pembeni pamoja na kuna kuigiza. Kwa wanawake wengi sana inakuwa ni ngumu. Wengine ambao mimi ninafahamu ambao mtu akishakuwa mama, okay, mimi ni mama basi kazi naacha, au mimi ni mama basi shule nasimama. Wewe unaweza kufanya vitu kwa wakati mmoja?
Asante sana kwa hilo swali, kwa sababu watu wengi sana wananiulizaga kwamba Shamsa ni mwigizaji, lakini vivyo tunakuonaga most of time huko na mtoto wako, unawezaje ku maintain? Lakini kikubwa zaidi ninachosema ni kujitambua. Ukishagundua kwamba mimi ni mama, na ukijua malezi ya mtoto anatakiwa aweje, na mama anatakiwa karibu na mtoto, na vile vile mimi ni mama lakini pia natakiwa nifanye kazi.
Yeah.
Kwa hiyo lazima utenge muda. Kwa hiyo mimi natengaga muda. Kuna muda huu najua huu ni muda mimi wa kufanya kazi. Kwa mfano labda nikiwa na shoot, mara kwanza kabla sijawa mama nilikuwa napenda kulala kambini ili kuweza kurahisisha kushuti kwa urahisi. Lakini sasa hivi mtu nakuwa nampa masharti yangu kwamba siwezi kwenda kulala kambini kwa sababu na mtoto. Ni bora nitoke asubuhi mpaka inapofika saa 12 saa 1 niko nyumbani muone mtoto wangu ameshindaje siku nzima, kaja na tabia gani mpya ambayo labda sijui na sijai kuiona hivyo ya.
Okay.
Kwa hiyo
Kwa hiyo ukiwa unaondoka nyumbani unamwacha house girl.
ya anamwacha dada, na bahati nzuri mamangu naye yupo mzazi, ko anamwangalia, lakini kwa mimi kutoka kushoot namwangalia, lakini kuna muda hata uniletee milioni 10 hapo Shamsa tukashute, na ni siku ambayo ni hatari siendi. Ni muda wake kabisa, na ni muda mtoto.
Kabisa unakataa hela.
Sababu unakuta sometimes una shoot wiki 2 3, unamuona tu ukifika sometimes amelala, kwa huna muda wa kucheza naye, ameamka asubuhi umemwandaa kaenda shule na umeondoka. Kwa hiyo unakuwa huna muda wa kumwangalia. Kwa hiyo unatenga saa nyingine wiki nzima hii ni kwa ajili ya mtoto.
Unakaa ndani.
Yeah, nataka naye out hivyo.
Lakini naye anatambua kazi ya mamake kwamba kazi ya mamake muda mwingine hata wiki nzima haonekani.
Kiukweli mtoto wangu ni mdogo, lakini naweza nikasema kwa so genius. Nahisi anatambua kama mimi ni mwigizaji kwa sababu akikaa pale nyumbani sometimes akiweka movie zangu. Yule Mama Terry, yule Mama Terry. Mama Terry nimekuona Mama Terry. Mpaka nashangaa ananiita jina la movie. Cha usiku. We cha usiku.
Kwanza kuhusu movie ya Cha Usiku. Ni concept yake, idea nzuri nilipenda. Kwa nini uliigiza movie ya Cha Usiku?
Nifanye movie ya Cha Usiku kutokana mimi kama mwigizaji huwa napenda kuja na vitu tofauti, na kila siku naumizaga kichwa kwamba nifanye kitu gani tofauti ambacho nitaonekana mimi ni msanii, ni mwigizaji nabadilika tofauti na wenzangu. Kwa hiyo ndo nikaja na idea Cha Usiku, sababu watu wamezoea wengi kuniona nikiwa mpole, si huruma huruma hivyo. Kwa Cha Usiku ni something different kabisa jinsi nilivyo. Kwa hiyo ndo nikaamua kuingia Uswahilini kuigiza ile movie na pia kuwapa kipaumbele watu wa Uswahilini, kwa sababu watu wengi sana wanaonaga yani mtu anaweza kwambia huyu mtoto wa Kiswazi sio hivyo kwamba hawezi kuolewa, au anahisi ile uongeaji ndio una matendo yake. Kumbe wengine unakuta ni vitoto tu viongeaji viswahili, lakini vinaweza vikatuliza vikakaa ndani.
Hilo jina la Cha Usiku, kwa nini ulipatia jina Cha Usiku? Kwa nini sio jina lolote labda Kanda mbili sijui nani Mwajuma sijui ndaa ndefu na nini. Kwa nini cha usiku?
Cha usiku ni kwa sababu nilipopata hiyo idea kwamba nicheze mtoto kama Kiswahili. Kwa hiyo nakumbuka kuna rafiki yangu mmoja aliniita nikamtembelee kwao Mbagala huko. Nisomaga naye, ambaye njoo niuzie sura. Kwa katika kufika kule akaniambia kuna shabiki wako mkubwa anakupenda sana.
Aha.
Ila umvumilie maana kitaa kizima ndio superstar. Ndio kuja msanii anaitwa cha usiku. Alipokuja sasa anaongea nikasema huyu ndo nataka niwe mimi. Kwa nini nashindwa? Kwa hiyo nikaa najikuta na kila naenda nikaenda kama mara tatu hivi. Kwa hiyo mimi namsoma tunaandika pembeni. Kwa hiyo nilipokuja na hiyo idea nikakaa naandika script akasema hiyo ni movie kabisa. Nikasema na jina lake ili litanifaa.
Cha usiku. Na yeye aligundua kwamba
Aligundua na nilimchezesha mle. Yeah, katika moja ya marafiki zangu ambao tulivaa sare sare hivi kijani naye yumo mle.
okay. Wow.
You be killing them, girl, you be killing them. You be killing them, girl, you be killing them. You be killing them, girl, you be killing them. You ain't gotta worry about her. Shorty.
Kuna madada ambao labda wanakuja kufuata ushauri kutoka kwako labda.
Yeah, wapo wengi ambao sana sana ambao wanapenda kuigiza. Yeah, sometimes wanapenda kujua story yangu nilianzia wapi mpaka hapo nilipo ili niweze kuwa inspire. Na wengine unakuta mama tu wa kawaida ambao wana familia zao. Kuna kitu ambacho nijengere uaminifu, mtu yote ananiamini.
Kwa lipi mpaka kuamini kiasi hicho? Au kwa sababu ya sura yako ya upole?
Yeah, ananiona sio pole kwa sababu ni mtulivu, kwa mtu anaamini na nikikaga nikiongea naamini kwa anaweza akajifunza kitu kutoka kwangu. Kwa hiyo unakuta watu wengi sana tofauti wananifuata kwa ushauri. Maisha, kazi, mapenzi.
Mapenzi. Ah, okay. Tutaenda huko baadaye. Uambie kwamba wengi wanapenda story yako jinsi ufanikiwa. Wewe labda mambo gani ambayo ulipitia wakati unaanza ifani ambayo ni ngumu sana mpaka ukafanikiwa hapo ulipofika?
Vitu ni vingi sana ningesema niviweke hapa da tutakesha, lakini nyingi ni kukatishwa tamaa, kudharauliwa, mtu anakuambia huwezi, hauwezi kuwa msanii, hivyo. Unakuta sehemu nyingine unaenda kuomba msaada, mtu ana muda na wewe, yani anakuona sijui ukoje, lakini mwisho wa siku nilimweka Mungu mbele, sikukata tamaa, nikawa mvumilivu na discipline ndio ilionipeleka mpaka hapa nilipo.
Unajua mara nyingi sana mtu ukienda sehemu fulani kama kwa mfano kwa movie, wadau ni wachache wale wale.
Yeah.
Sasa kama wadau tokea mwanzo wakawa ambao labda wakudharau, wako na uwezi, ikaje ukafanikiwa kati watu wale wachache?
Nilifanikiwa kwa sababu si nilikuwa na discipline alafu na kipaji.
Ikabidi uko unarudi tena kwa wao.
Wapo wengine ambao sio wote walinidharau. Kuna wengine ambao walinipokea kwa moyo mmoja. Kwa mfano Marehemu Kanumba alinipokea kwa mikono miwili. Yeye ndo alinisaidia na akafanya watu wengine wote wakanijua, ambao wengine huko walikuwa ni mastaa wakubwa lakini wakaniona kama siwezi, wengine wanawake wenzangu, dharau nyingi. Lakini namshukuru Mungu sasa hivi niko huku, wao wako huku.
Wa msemo kwamba adui wa mwanamke ni mwanamke.
Ni kweli.
Kweli?
Ya wanawake tuna kitu tunaoneana wivu, hatupendani, hiyo yani uko wazi. Si uongo.
Sure kabisa kwamba wewe ukifanikiwa basi mtu mwingine anajisikia vibaya.
Ya mwingine anajisikia vibaya, lakini mimi napenda sana nione mwanamke mwenzangu anafanikiwa. Napenda sana sana.
Na wewe kwa kupenda huko kuna labda wasanii ambao wewe mwenyewe pia sasa hivi unashika mkono?
Kwa sababu mimi bado sijawa producer, niko chini ya Jerusalem Film Company. Lakini ndoto yangu nisema niendapo nikishaanza kampuni yangu kufanya movie zangu mwenyewe, nitawapa kipaumbele sana wanawake kwa sababu ndo ndoto yangu kusaidia wanawake siku zote. Sema tu ndo hivyo.
Bado hujafikia.
Yeah, lakini nitasaidia. Kuna wengine ambao nimewashika nikaupeleka tu kwa mtu, naomba umsaidie mdogo wangu. Hivyo, lakini nikiwa mwenyewe kama mwenyewe watafaidika sana.
Kuna msemo ambao tumeuzoea Tanzania kwamba wanawake wawezeshwe, ambao mimi personally napinga kwamba wanawake wajiwezeshe wenyewe. Wewe msemo unauchukuliaje?
Kwa nini unapinga?
Napinga sababu gani? Mimi nadhani kwamba wanawake sio kwamba wawezeshwe, lakini wanawake wenyewe wanaweza kujiwezesha.
Of course tunataka tuwezeshwe.
Kivipi?
Tuwezeshwe tuweze kusonga mbele. Tutaanzaje kama tujawezeshwa?
I don't know, kwamba okay, kwa mfano ungepewa nafasi ya kusema okay, Tanzania wanawake wawezeshwe. Kwa lipi unahisi wewe wawezeshwe?
Of course kwenye kila sekta ambao wanaume wapo na sisi tuwekwe. Kwa mfano kwenye siasa, kwenye uongozi huko, kwenye biashara, yani tuaminiwe kwa sababu watu wengi wanachukua kama mwanamke, unasikia yule mwanamke tuweze kufanya kitu chochote. Wanachukua kiumbe cha chini kidhaifu, lakini sisi wanawake sasa hivi tumeinuka, tuna nguvu, tuna kina, tunapambana zaidi hata wanaume.
Kweli
Kwa hiyo ndio tuwezeshwe na sisi.
kwenye industry ambayo wewe unafanya ya filamu bado wanawake wanadharauliwa? Wakati tunajua wanawake ni mko very powerful, wewe una Hata kwenye Instagram una followers wengi kuliko
Yes, kuliko wanaume. Kwa sasa hivi wamekuwa na distance na wanaume. Mara kwanza kunachukulia poa sana, lakini sasa hivi siku zinazidi kwenda, mambo yanazidi kuwa juu, na sisi wanawake tushaona kwamba watu wanatudharau, kwa hiyo tunataka tu prove wrong. Kwa hiyo na sisi tunajikuta tunafanya kazi kwa bidii sana, kwa hiyo tunajikuta hata wanaume wengine tumewazidi sisi tuko juu. Na kwa mfano kwenye kazi yetu sisi, wanaume wenyewe wanatutegemea sisi. Bila kumweka Shamsa au kumweka mtoto pia utauzaje movie?
Movie ya use.
Utacheza mwenyewe dume peke yako.
Inakuwa ngumu wakati nyinyi ndio warembo ambao mnapendeza movie.
Yeah, ndo maua.
Wewe ni mama, una mtoto wa kiume. Nini unafundisha kuhusu kuheshimu wasichana na wanawake?
Yaani sijaelewa?
Wewe ni mama, sawa? Mtoto wako unamfundisha nini ili aweze kuheshimu wanawake katika maisha yake, labda wasichana ambao anakuwa nao, ili akishakuwa mkubwa aweze kujua kwamba wanawake na wanaume wako sawa?
Actually mimi mwanangu si kwa wanawake tu. Mimi namfundisha mwanangu kumheshimu kila mtu, mdogo mwenzie, mkubwa mwenzie, watu wazima. Namfundisha discipline. Kwanza namfundisha kumwogopa Mungu. Sababu najua mwanangu akishakuwa na hofu ya Mungu atashindwa kufanya kitu chochote. Hofu ya Mungu, upendo, heshima. Hivyo kwa atakuwa navyo. Akikaa na wenzake naambia huyu mdogo amsalimie, hivyo umemkosea muombe msamaha, anaomba msamaha. Huyu mkubwa ukiamka mwamkie, fanya hivyo, kwa anakuta anakuwa nao. Sababu mtoto unamfundisha huko udogoni ndio anakuwa nao, lakini sio ukubwani tunaanza kumfundisha.
They should arrest you or whoever dress you. Ain't gon' stress you, but I'ma let you know, girl, you be killing them. You be killing them, girl, you be killing them. You be killing them, girl, you be killing them. You be killing them, girl, you be killing them.
Movie zako zina jinsi unachagua kufanya movie. Unaangalia pesa yake iliyopo au mafundisho ya movie, nini unaangalia mpaka uchague kwamba movie inafanya mimi?
Mi cha kwanza ni ukishaniita kwenye movie yako, kwanza nijue story. Nijue kwamba nikicheza itanipandisha itanishusha. Kwa sababu unaweza ukaangalia pesa, mtu akakuita pesa kubwa ukafanya, lakini movie isipeke sehemu yote na ikakushusha vibaya sana. Umenielewa?
Kivipi?
Yeah, ukacheza movie, mtu kashakuzoea Shamsa movie yake huwa akosei. Mtu kaniita Shamsa shika zimenishinda, naomba ucheze movie, njaa zangu nikila nikacheza. Story mbovu haieleweki. Alafu unakuta mimi ndo nimesimama tu pale peke yangu. Ikitoka mtu anaona da, Shamsa kacheza movie mbaya. Yaani hivyo kuhusu ingine hata ukitoa movie unaona kashashuka yule. Umeona? Lakini endapo ukachukua hela ndogo na movie kawa nzuri, story kakutoa kwenye sehemu moja kwenda sehemu nyingine, inazidi kukutanua, unakuja unapata hela mbali nyingi zaidi ya ile movie uliyofanya. Kwa mimi nachoangalia kwanza ni story ni nzuri, production, director, watu ndio kucheza nao mle wana uwezo.
Kweli?
Maana kucheza huwezi kuperform mwenyewe peke yako bila kupata support ya mtu.
Kweli kabisa.
Yeah.
Na labda unahisi kuna watu ambao wanachukua wanawake kwenye filamu zao kwa sababu ya uzuri wao tu, labda maumbile, mtu asema labda tutavutia watazamaji au nini?
Ah, hilo swali labda wapewe ma producers.
No, wewe umekuwa kwenye industry muda mrefu. Kwa hiyo unajua unahisi kwamba labda sometimes okay, acheze mwanamke huyu sio kusema ana kipaji au nini, labda kwa sababu tu ana umbile fulani.
Mi zamani labda ilikuwa hiyo issue na watu wengi wasichana wanaamini hey, wanachagua na wazuri wazuri ndio aingie kwenye movie, lakini mi siamini hicho kitu. Mi nadhani ni kipaji. Mtu kishakuwa na kipaji, hata uwe na sura aina gani, yani lazima tu ucheze. Cha kwanza ni kipaji. Sidhani kama ni uzuri.
Au unaweza ukiwa sura sio nzuri ukacheza jambazi kuu labda.
Eh, na ukafahamika kama maarufu.
Una followers wengi sana Instagram na nimeangalia picha zako nyingi, kuna mtoto wako.
Yeah.
Kuna baadhi wanasema kwamba okay, ukiwa superstar ili uweze kuwa kwenye headlines lazima upige picha ambazo sio nzuri sana, labda picha ambazo mambo fulani uyaoneshe ili uweze watu waweze kupenda picha zako. Wewe kwa nini haufuati hiyo trend?
Ah, mi naamini kazi yangu ndo inanifanya niwe maarufu, na hamna kitu kingine zaidi ya hicho. Ndo maana najiamini kwa hata niweke nimevaa gunia, yaani utapita tu utalike, kwa sababu najua mtu kwanza kichwani kasheka Shamsa Ford ni mwigizaji, napenda kazi zake. Kwa akija hapa namwangalia Shamsa Ford tu ka like.
Lakini unachukuliaje mimi unachukuliaje ili kitu sasa hivi inafanyika sana kwamba wanawake wanapiga picha ambazo nusu tupu, kwa mfano, mradi tu apate likes Instagram. Unadhani wewe unaziona baadhi ya picha hiyo iko wazi?
Yeah.
Wewe unahisi kwamba hiyo labda inawashusha wanawake kwamba okay, wanaume unaona wanawake ndio wako hivi?
Of course inashusha, lakini mi huwa sipendi kumjaji mtu kutokana na anachokifanya, sababu mtu mpaka anafanya vile na sababu nyuma yake, ndio maana akafanya vile. Kwa hiyo sipendi kujaji.
Kama no, kwa sababu wewe ni kioo cha jamii na kwa wanawake wote kwa mfano Tanzania ambao wapenzi wako wa movie zako wewe kama msanii. Kwa hiyo Wewe unahisi kwamba kitendo hichi ni sawa sio sawa?
Sio sawa. Yeah.
Na kuna baadhi ya watu, kwa mfano labda marafiki au watu mafollowers wako, ukaanza kumwambia na labda picha hizi sio muhimu sana. Maana wewe hizo picha upigi.
Kwa niwaambie
Umeshakuambia labda baadhi ya marafiki zako au watu ambao unaona picha ukamwambia na hizi picha sio nzuri sana.
bahati mbaya nzuri mimi marafiki sinaga kiukweli. Kwa hiyo yani sinaga marafiki, mimi tumekutana kwenye kazi nikimeza nimeondoka zangu.
Una marafiki?
Kwa hiyo ile muda ambako mtu umwambie ina maana akakugusa ni mtu wako unataka apotee, si unajua? Lakini mimi niko mbali.
Unaishije bila marafiki?
Ndio nilivyolelewa tangu niko mdogo.
Kweli?
Mamangu alikuwa hapendi, aliamini kwamba marafiki wanaweza kanipotosha. Kwa hiyo ndo nimekuwa nayo hivyo hivyo, tukikutana haya tutacheka tuongee, lakini nikiondoka naondoka. Sina ile leo naenda kwa shoga yangu huyo. Sina. Mimi mtoto wangu, familia yangu imetosha.
Wewe umeelewa na baba na mama?
Nimeelewa na mama peke yake.
Mama peke yake.
Yeah, walikuwa wametengana, kwa singine kwa baba, singine kwa mama.
Labda nimekosea, lakini babako ameshafariki?
Yeah, ameshafariki.
Labda mambo gani ambayo umejifunza kwa baba ambayo mama asingeweza kukufunza?
Asinge, of course, da, sinisemeje. Mambo mimi nimekaa sana na mamangu. Mamangu mambo alionifundisha mengi, ambao mengi ndo wanaume ndo wanafundishaga, naweza nikasema kuwa jasiri, mvumilivu. Unajua wanawake wengi ni wapole wapole, lakini mamangu anambia no, huwezi kukata tamaa, unaweza, usiseme huwezi. Yaani hivyo ujasiri ukakamavu. Na babangu alichonifundisha, babangu alikuwa ni mtu ambaye hajui kubagua watu. Ni mcheshi, alikuwa na huruma sana. Kwa hiyo kile kitu nacho nilijifunza sana nilikuwa nacho. Yeah.
Okay. Unajua kitu moja ambacho unasema, kuja kuongea ni rahisi, kwa mfano okay, usikate tamaa, mtu akwambia uwezi, unaendelea, lakini kuna wanawake wengi ambao labda kwa mfano anataka kitu fulani, labda ni kazi, anaambiwa lazima nilale na wewe. Na hii ni kwamba mfano ambao jana tu kuna dada moja aliniambia kwamba kazi kapata, lakini mpaka bosi na bosi. Ukiwa kwenye nafasi kama hiyo, wewe kwa mfano ungeambiwa umshauri mwanamke huyu, ungemwambiaje?
Da, mi ambacho ningeweza kumshauri ni kitu kimoja. Mi sijui nikoje, na hofu sana ya Mungu. Mi huwa naamini siku zote kwamba kama ni cha kwangu Mungu alichonipangia basi hakiwezi kunitoka katika mkono mwangu. Siwezi kulazimisha mpaka uniwekee hizo condition kwamba nilale na wewe ndio niweze kupata kitu fulani. Kwa hiyo ina maana ilikuwa cha kwangu. Cha kwangu alichonipangia Mungu kinakuja very easy.
Lakini Shamsa, unajua yani hebu vaa viatu vya udada ambaye hana kazi, kashasoma.
Ni mitihani, ni mitihani yote, trust me, ni mitihani. Yaani hivyo tunakutana navyo vingi sana. Hata mimi wakati naanza kuigiza, kuna producers wengine walitokea nilale na wewe, hivyo kutongozwa sana, lakini mwisho siku nilikuwa nisheka kichwani kwamba naamini Mungu atanisaidia. Mimi sina haraka kuwa maarufu. Kama Mungu kanipangia nitafanikiwa tu. Kwa hiyo nilichokuwa nikifanya ni uvumilivu, nikipewa sini moja na sijatongozwa naenda haraka naenda kucheza. Kuliko yule ambaye ataniita Shamsa njoo cheze main character afu nikakutongoza pia ulale naye, siendi kwa sababu naamini chochote Mungu alichonipangia hakiwezi kunitoka.
Kwa hiyo Shamsa anamwambia kwamba udada ambaye kapewa kazi afu anatongozwa ni heri aondoke aache hiyo kazi.
Mimi namshauri kitu kimoja, awe mvumilivu. Kuna neema kubwa ambayo Mungu amempangia. Asitoe utu wake kwa ajili ya kitu ambacho kinaweza kikatafutwa sehemu nyingine. Utu wa mwanamke ni kitu cha muhimu sana kabisa.
Kweli eh?
Oh, go, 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 go ahead. Oh, go, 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 oh, go ahead. Oh, you fancy, huh? Oh, you fancy, huh? Oh, you fancy, huh? Oh, you fancy, huh? Nail done, hair done.
Nahisi sasa hivi nchi yetu kuna mabadiliko makubwa ambayo tunayaona. Nini kifanyike ili vijana waweze hasa na wanawake waweze kuwa empowered, waweze kupewa kipaumbele, waweze kuwezeshwa ili waweze kufanikiwa kimaisha? Nini kifanyike sasa hivi?
Kikubwa kwanza ndio watu waamini. Watu ile kichwani kwa mwanamke ni kimdhaifu, mwanamke hawezi kufanya hivi. Na namshukuru Mungu wanawake wametuwakilisha kina Mama Samia. Kwa hiyo namshukuru Mungu tunazidi kuwa mbali. Kwa hiyo watu waamini, watupe nafasi, waone kwamba tunaweza.
Nyinyi kwenye kampeni mlihusika sana. Je, baada ya uchaguzi mnahisi bado mtaendelea kuhusika kuweza kuwapatia pressure, kuwakumbusha kwamba jamani kuna vijana huku, kuna wasichana, muweze kuwaendeleza kutumia nguvu yenu kwa sababu nyinyi ni masuperstar?
Yeah. Kabisa. Kabisa naweza. Kama la kwanza ambavyo niliamka Shamsa nikamwacha mtoto wangu nyumbani nikaa kwenye kampeni. Yote kwa tunajaribu kutafuta mabadiliko, kuona maisha ya Tanzania yako vipi.
Ndio.
Je, tutabadilika katika hali ambayo amini ngumu kwenda hali nyingine. Kwa hiyo na tunashukuru Mungu tumempata rais na namwamini rais wangu na muona hata vitu anavyovifanya sasa hivi ni vikubwa.
Ndio.
Kwa hiyo naamini Na bado tutaendelea, tukiona ni rais kajibweteka, tutamkumbusha kwamba kuna vijana ulituahidi 1 2 3 hakijatimia, vipi mheshimiwa?
Kweli kabisa.
Tutaendelea, tutatumia majina yetu ili kuweza kuwasaidia Watanzania ambao sikufika kufikisha ujumbe.
Una labda mradi wote ambao hapo baadaye au sasa hivi ambao unafanya kwa kuweza kuwasupport wasichana ambao wako kwenye industry na zaidi ya
Mpaka mwakani mwezi wa kwanza ndo nitakuja rasmi niseme ni kitu gani nafanya. Kwa sababu siwezi kuweka wazi sababu bado mambo hayajakamilika.
okay.
Yeah.
Na kuna wale ambao mtu anatafuta namba yako ya simu akusumbua, nisaidie nisaidie. Wewe kama unafanyaje? Sababu wengine kweli mtu ana shida kweli, wana Shamsa, maki always mtu kama kufanya kipindi na msanii ukisha moja, naomba namba yake, naomba namba yake nitanisaidia. Watu kama hao unafanyaje?
Kikubwa zaidi nachotaka niwaambie tena da ni hao ndo wengi hatari. Unajua cha kwanza utoe kichwani, wanahisi kwamba mtu Shamsa kafika pale, kwa ni rahisi tu mimi kuniingiza na kesho tu nikawa mtu maarufu au ni sijui nikawa superstar, nikawa mwigizaji bora. Ni uongo. Kuna njia ambazo zinatumika, kuna milima na mabonde hapo katikati. Yaani it's not easy kama wanavyofikiria. Yaani hali ni ngumu. Kwa mimi natoshauri ni kitu kimoja kwamba kwa mfano mimi mtu anapokuja niomba msaada, kwa sasa hivi itakuwa ni ngumu kidogo kwa sababu mwenyewe niko chini ya Jerusalem nimeajiriwa. Lakini kesho nikishokuta nikitangaza kwamba sasa hivi namiliki kampuni yangu, nafanya hiki na hiki, watajitokeza wengi, nitapa nafasi wanawake, hata wanaume pia bila upendeleo.
Sababu mimi kuomba nafasi pia.
Bila upendeleo wajionyeshe vipaji vyao, tuendelee. Lakini kwa sasa hivi mimi nachoweza kuambia tu wawe wavumilivu, waende kwenye vikundi mbalimbali. Maana mngeanza kwambia mimi na kipaji, lakini ukimwonyesha tu kama pia ana sweat. Kwa waende kwenye vikundi mbalimbali, wapitie. Hata mtu anapokuja anasema mimi na kipaji, naomba unisaidie Da Shamsa, unaambia ushawahi kufanya movie gani? Naomba nione. Hapa nicheza tamthilia, unamwangalia. Lakini sasa una kipaji tu umekuja hapa tuanze sasa. Haya, fanya.
Unajaribisha. Tanzania inabadilika sana. Unataka labda Terry Tanzania ambayo atakulia ndani yake iweje?
Tanzania ambayo naomba mengi Mungu aisaidie, kwanza elimu isiwe ngumu. Yaani maskini na tajiri wote waweze kuafford elimu, kwa sababu naamini elimu ndio kila kitu. Na maisha sio magumu kwa Watanzania wote, kila Mtanzania awe na uwezo wa kupata chakula, vile basic needs ya isiwe ngumu. Vile ambavyo anaweza akavipata tajiri, basi na maskini pia avipate. Ajira ziwe za kumwaga, hivyo vizazi vyetu visije vikuteseka hapo baadaye. Mtu anasoma kwa kuteseka, basi akimaliza iwe ni rahisi kupata kazi. Hiyo ni faida.
True that.
So mtu umesoma afu unakaa miaka 3 unakuja kupata kazi, inauma serious.
Unatafuta. Alafu na wewe ni mwanaharakati fulani hivi, eh?
Kwa nini?
Unahisi labda baadaye utaingia kwenye siasa as sio as campaigning, lakini kuingia kama mbunge labda au diwani.
Oh,
Maana nakuhisi kama vile mwanaharakati fulani jinsi unavyoongea. Seriously.
Nini?
Kwa
Hapana, na siasa siwezi, yani siwezi. Nilikuwa tu nafanya kampeni. Na kwa sababu nilisimama kwa ajili ya Watanzania, niliamini kupitia jina langu, nikisimama nikimwambia Mtanzania chagua hiki au fanya hiki ataniamini, lakini siwezi siasa.
Yeah, true that, true that.
Ila nitakuwa balozi wa wanawake.
Wow, vizuri sana, vizuri. Wanahitajika sana.
Yeah.
Kuna moja ya issue ambayo sasa hivi vijana wengi inawakumba ni kwamba kwenye mahusiano kuna ile wenyewe inaita domestic violence, kwamba wanaume wengi wanawapiga wasichana wao, either ni girlfriend au ni mke. Sana sana kiasi kwamba ni kwa watu ambao hata mimi ambao najua marafiki zangu wengi nawatokea sana. Lakini mwanamke bado anaendelea kubaki ndani ya uhusiano huo, anahisi labda kupigwa sio kupendwa.
No. Mkuria huyo.
Wewe unahisi mwanamke huyu unaweza kumwambia nini?
Nikiwa kama kioo cha jamii napenda watu wengi wajifunze vitu kutoka kwangu. Mimi kwa mfano my ex mzazi Baba Terry, nilikuwa naye ndani ya miaka 5, lakini sijui ni ukabila vile, ukuliokulia nini. Naye alikuwa na tabia ya kupiga. Lakini mwisho wa siku unakaa unafikiria hivi kama mtu anakupenda anaweza akakupiga kweli kukuumiza kiasi kwamba kwa mtu ukashindwa kutoka ndani kwenda nje. Huwezi. Kwa mwisho wa siku wasing'ang'anie kisa tu mahaba. Unafika muda unaamka, unasema mimi ni mtu fulani, nataka kuwa hivi, na huyu mtu anaweza siku akakupiga kwa kilema cha maisha, ukashindwa kutimiza ndoto zako ambazo labda zilikuwa zinahitaji na miguu miwili, sasa una mguu mmoja inakuwaje? Kwa wachoke, yani watoke, kuna maisha.
Kweli hata kama mjamanjo anafadhili fedha nini kwenye maisha yake.
Yeah, mwache. Hapana, usiwe mtumwa. Yaani katika maisha hutakiwi kuwa mtumwa hata siku moja. Yaani usiwe na mtu kwa sababu nikienda hapa nitaenda wapi? No, yani fumba macho, sema Mungu naanza moja. Unafanikiwa.
You know, you are very smart yani sana sana sana.
Serious. Thanks.
Nitakushawishi ingie kwenye siasa, maana wewe ukiwa mbunge wangu utashukuru sana.
Ete.
Serious.
They should arrest you or whoever dress you. Ain't gon' stress you, but I'ma let you know, girl, you be killing them. You be killing them, girl, you be killing them. You be killing them, girl, you be killing them. You be killing them, girl, you be killing them.
Nimeona kwenye moja ya picha zako ya Instagram upo Burundi.
Yeah.
Ni issue gani kwa unakwenda kufanya?
Oh, actually namshukuru Mungu sana I say ni kwa ajili ya cha usiku pia.
Oh,
Walitoka watu toka Burundi wakaja mpaka hapa kunitafuta, ila walipata tabu sana I say. Da, wasanii sisi wa Bongo.
ukupata.
Yeah, mtu anaenda kwa naomba namba ya Shamsa anakuambia sina. Na mtu mwingine unashangaa, si rafiki yangu kabisa na namba yangu.
Kweli?
Yeah, walikapa almost, imagine Dar es Salaam hii wiki nzima hawajapata namba yangu. Yaani mpaka ndo baadaye kuja yaani sijui yani ilikuwaje wale watu.
Lakini sasa kwa nini usingetumia Instagram jamani? Upo Twitter au Instagram na Facebook?
No, niko Insta na Facebook, yeah. Kwa hiyo ikawa ni of course message unakuta sometimes ziko 4,000 elfu ngapi, unajibu ngapi hapo?
Au haujibugi? Ya kweli.
Huwezi. Kwa hiyo nikajikuta mpaka wiki nzima. Bahati nzuri huyo mtu ndo akamwambia muoneni mtu fulani atasaidia, ambaye ni Obama, ni mtu ambaye ananisaidia sana kwenye kazi zangu. Ni production manager, yeah.
Obama nampata.
Yes. Kwa ndo ile mama kuna hiki na nikasema okay fine tuonane. Basi mpaka za kunyezea tumehangaika hivi na hivi, lakini kikubwa zaidi tunataka tufanye kazi na wewe kule Burundi watu wanakubali sana, na tunataka tukafanye movie ambayo movie imeshirikisha wasanii wakubwa sana kutoka Uganda mmoja, kutoka Rwanda, kutoka Kongo na Burundi na Tanzania ni mimi.
Lakini wa Burundi si waongea Kifaransa wale?
No, wanaongea Kiswahili, wanaongea kabisa.
Kweli? Wow.
Wanaongea. Kwao kikubwa zaidi walichoniitia kule ni movie ambayo nishaifanya, na kwa jinsi walivyonipenda huwezi amini. Kwa katika watu wote nilikutajia kutoka Uganda, Burundi, si wapi, wakaamua ile movie aite Najuta Shamsa. Kwa sababu mimi ndo, yeah, nilikuwa na main character na jinsi nilivyokuwa na cooperate nao vizuri, discipline ya kazi, walitegemea nikifika kule ndo ikume, lakini ni kwa so normal na discipline, tumefanya kazi kwa pamoja, nilipoweza kusaidia, nilisaidia, tukafanya kazi nzuri kabisa.
Really? Wow. Toka kwenye superstar sana.
Kiukweli namshukuru Mungu alivyonipokea. Yaani da sija kuonyesha thamani yangu kubwa kama nilivyokuwa Burundi.
Wow. Na TBC Burundi wanaangalia sana, kwa hiyo haupata yeah.
Sana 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 sana. Ni kikweli kule da I'm big sana kule.
Wow.
Namshukuru Mungu.
Lakini cha kushangaza ni kwamba yani kuna marafiki zako ambao walikuwa wanakubania.
Ndio hivyo ilivyo. Mimi nachoamini sehemu yote yenye riski. Yaani lazima pepa na wivu wivu.
Wow. Oh, na mimi naweza kupunguza marafiki.
Kabisa, ndio maana nakwambia mimi sina marafiki.
Kweli kweli kweli.
Kabisa, marafiki si watu wa kuamini. Anaweza akakuchekea vizuri sana lakini akisikia tu kitu cha maendeleo kimemuuma hatari.
Seriously.
Kabisa.
Na apart from movie hiyo ambayo hiyo movie lini inatoka?
Na waliniambia kwamba inaweza ikatoka mwezi wa 12, lakini sina uhakika.
Okay. Na zaidi ya hapo labda hapa nyumbani pia na movie yote ambayo unaifanya?
Ya, kuna movie ambayo nishaifanya kwa China Jerusalem Film Company inaitwa Chari Mvuvi. Nifanya mimi na Baba Aji na watu wa Zanzibar, tuifanyia Zanzibar. Movie nzuri sana na nahisi inatoka pia mwezi wa 12. Chari Mvuvi ikitoka, kuna nyingine inaitwa Blocking, nifanya na kampuni moja mpya inaitwa Akili Media, au ni kiboko yani.
Wow.
Ya, hiyo nayo ikitoka da mashabiki wasubiri kwa hamu.
Shukrani sana. Na kama kawaida yangu ni kwamba nataka kabla hujamaliza uangalie kwenye kamera uongee na msichana ambaye labda yeye ni mzazi na pia labda ame give up kwenye maisha, hiyo inatokea sana. Labda umwambie maneno mawili matatu uweze kumpatia moyo, kumencourage. Au sio? Kwa unaangalia pale unaongea naye.
Ah. Thanks. Okay, yani chochote kuhusu maisha.
Chochote chochote umwambie.
Okay. Haina haja kujitambulisha moja kwa moja.
No, no, unaongea. Unaweza kuongea jina lako. It's okay.
Okay, fine. Naitwa Shamsa Ford, ni mwigizaji wa filamu nchini Tanzania. Ningependa kutumia nafasi hii kukuhamasisha wewe msichana mwenzangu ambaye labda umepitia mapito mabaya katika maisha yako, lakini nakwambia usikate tamaa. Mweke Mungu mbele, kuwa mvumilivu, fanya kazi kwa bidii, kuwa na discipline, vitakufikisha mbali. Usivunjike moyo kwa lolote ulopitia, either iwe kubwa au libaya, yani usivunjike moyo. Mungu siku zote hamtupi mja wake, ipo siku utafanikiwa. Thanks.
Oh, ndio maana unafanikiwa kwa sababu Mungu ameweka mbele sana kweli.
Yeah, Mungu is everything kwangu.
Aya, shukrani sana kwa kuja bwana.
Thanks, asante.
Thank you so much.
Okay.
Zaidi ya zaidi siongei, naona kashaongea mambo yote. Muhimu zaidi ni kwamba kila mtu mpaka anakuja kufanikiwa anapita mambo mengi sana kama ulivyoona, japo yeye sasa hivi ni superstar mkubwa, lakini kapita mambo mengi sana, na pia yeye ana mtoto lakini anafanya kazi, anaigiza kila kitu. Kwa hiyo kushindwa ni wewe mwenyewe tu, ukiamua kufanikiwa, ukikaza buti utafanikiwa. So, peace and out.
Ciao.
Nice. Oh, oh.
Vinaweza vikatulizwa vikakaa ndani.
Hiyo jina hapana, na kumind wewe, subiri nimalize kipindi.
But I'ma let you know, girl, you be killing them. You be killing them, girl.